Iqra FM.
Hata mtume Mungu amefanya kazi ya kumfurahisha mtume mpaka Mungu anasema wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Yani hakuna kiumbe duniani Mungu alijishughulisha akajipa shughuli ya kumfurahisha isipokuwa kiumbe mmoja tu anaitwa Muhammad. Mtume anakaa hivi anawaza, anatamani kuona kwa nini kibla iwe Palestine, kwa nini isiwe Maka? Anasikitika, hasemi, lakini anainua uso mbinguni. Mbingu zimefunguka, zimegundua kwamba huyu bwana kumbe hili linamkera huyu. Anahama kutoka Maka anaingia Madina. Jibril yajubu sama, anapasua anga, anafika anamwambia qad nara taqalluba wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Mungu kazi yake ilikuwa kumfurahisha bwana mtume. Ndio maana hao mawahabi sisi tunawaambia bid'a, haramu, shirki, nyie endeleeni na utaratibu wenu na sisi tuendelee kumangamba na yao na kumanungwa na yao. Na kama mnachukia nendeni tu pale Bugando, pandeni mpaka ghorofa ya 6, kila mmoja ajiachie. Haya mambo hayawezi yakaisha. Tunawauliza, mashindano ya Qur'ani yameanzishwa na nani? Ni aya gani ndani ya Qur'ani imesema shindaneni kwenye mashindano, yani shindaneni mashindano ya Qur'ani? Iko hiyo aya? Ukiwaambia hivyo wanasema viko vitu vinatuunganisha. Unajua Qur'ani inatuunganisha, si ndio hivyo? Haya, sasa Qur'ani inatuunganisha, mtume atuunganisha. Yaani Qur'ani iweze kutuunganisha. Alafu aliyekuja na Qur'ani na akaaminiwa kupewa hiyo Qur'ani hawezi kutuunganisha. Tuvumilieni basi kwa ajili ya huyu mtume. Msitulaumu. Kama sikukosea ni Jaafar alipomwona mtume, anasema alicheza mpaka akawa anainua mguu mmoja kwa furaha kwa kumwona nani? Mtume. Sasa sisi tunao warithi wa mtume kwa ilmu, Said Jaafar. Tunaye Said Jaafar kwa sababu ni min ali bait Rasulillah, na wala haina mashaka silsila kwake akiitaja mpaka kwa Nabii Muhammad, haina mashaka. Lakini sote ni mashahidi namna alivyo mutawadhi, mcha Mungu, mnyenyekevu. Yani huwezi kujua wakati gani amechukia, wakati gani amefurahi. Yani ni mtu ambaye yuko katika sura ambayo unaona kabisa, ukikaa ukamtazama na ukamtathmini unaiona dini. Sasa wangapi tunawafurahisha? Tumfurahishe sasa. Furaha yake sisi sote tuwepo. Mswaleni Mtume. Akisimama anaongea na watu wake wa Mwanza, amana aliyokabidhiwa na mzee wake, na siku ya kiyama anatakiwa kwenda kumkabidhi. Takwenda kumwambie Said Muhammad al-Bidi, bwana, watu wako hawa ulinikabidhi, nimekukabidhi. Habibi, amana hii ya Mwanza iko kwako, wewe ndio sahibu makamu. Mbali ya Mungu kukuuliza, Said Muhammad atakuuliza, wale watu wa Mwanza wapo? Sasa kazi yetu pia ni kumfurahisha. Alafu mtu anakuja amechoka, kama yeye mwenyewe maskini, tunasoma hapa Maulidi si bidaa, anasimama mwenyewe kwa nishati kubwa. Tunataka kesho kwenye hadhara zilizobakia tuone mafuriko. Msoleni Mtume. Tuone mafuriko, tumfurahishe habibi. Na moja ya furaha yetu ni kuona anafurahi. Yaani akiwa hapa basi hata stress za Malindi, za Mombasa, za Kenya zimuondoke. Mswaleni Mtume. Mimi nataka niseme hilo. Lakini mwisho habibi, nakuomba mara baada ya kuzungumza kwako kwa unyenyekevu mkubwa, nani yetu ya hali ya hewa, chombo chetu cha hali ya hewa Tanzania kimetutangazia baadhi ya mikoa Tanzania itapata mvua za El Nino, yaani zile mvua kubwa zenye upepo na kila kitu. Tunaogopa. Tukuombe miongoni mwa walio utakazotuombea, tuombee Mungu mtihani huu asiulete Tanzania wala kwenye nchi zetu za Afrika Mashariki. Hii kama ilivyo ada, tuiombee nchi ya Tanzania na nchi zote za Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla. Na kama unavyojua habibi, sasa hivi kuna kitu kinaendelea kule Palestine.
Wanawake wanauawa dhulma, watoto wanauawa dhulma. Nimeona kwenye picha moja machozi yakanitoka, askari wa Kiisraeli anamkandamiza kwa goti mtoto wa kike wa Kipalestina. Sehemu ambayo ni sharafu, ni tukufu, mahala ambapo ni kibla ya kwanza ya Waislamu, mahala ambapo Mtume alisikitika kuona ile Palestina inaendelea kuwa katika hali mbaya, mahala ambapo ni Mtume ndipo aliposafiri kuelekea kwenda kuchukua swala tano, mlango aliopitia ni Quds Palestina. Leo Palestina watu wake wanadhalilika. Sasa tuombee Mungu na dunia yote iweze kutulia, lakini nchi yetu ya Tanzania Mungu aendelee kudumisha amani yake, na rais wetu Raisa Samia Suluhu Hassan, Dr. sisi kwetu amefanya kazi kubwa habibi. Mama huyu kazi yake haina mfano. Kwa hakika aliyoyafanya ndani ya miaka mitatu hakuna Mtanzania anayeweza kuyabeza. Sasa sisi tukiwaoneni nyie, tutakuomba kila hadhara tutakayekuwa tuko na wewe umuombee dua rais wetu na kuombea dua serikali zetu za Afrika Mashariki, lakini na sisi tumuombee Said. Semeni inshallah. Wangapi tuko tayari kumwombea? Tunyanyue mikono. Wangapi tuko tayari? Kuna watu mpaka hivyo na roho mbaya. Wangapi tuko tayari? Mswaleni Mtume, mswaleni Mtume.
Iqra FM.